Hapa wakati wa baba missionary.
One day I was in this homestead at the time of our father missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilikuwa mimi nikiona dhiki kidogo najihukumu.
So whenever I did something, I would condemn myself.
Nikiona tatizo kidogo,
If I see any problem,
cha kwanza najihukumu mimi ni mnandana mimi.
the first thing I just condemn myself that I have a curse.
Kila shida yangu ikija, kitu natafuta dhambi iko wapi?
Any problem coming to me, I'm looking for where is the sin.
Ninapoona changamoto mahali,
If I see any challenge somewhere,
kinachotangulia ndani mwangu natafuta dhambi iko wapi?
in my heart I'm looking for a sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja nikawa na wiki moja hapa nzima mguu hautaki huu.
So one day I had a problem here the whole week.
Tunafanya kazi hapa lakini mguu umekataa.
We are working here, but then I cannot walk.
Hauwezi kunjika hivi nikaruka mahali.
I cannot bend it and stretch it.
Na mimi ni fundi.
And I'm an artisan.
Unataka ukitembea utembee hivi.
You need to walk bending your legs, but then you have to strengthen it.
Tafuta laana ili niende kwa mashauri nikaungame kwa pastor.
So I'm looking for a curse that I may go to the pastor for counseling.
Maana ya hicho ni kwamba kila shida ni laana.
Then the last word was, because any problem coming is because of a curse.
Na sioni kitu pale moyoni.
But then I'm not seeing anything in my heart.
Lakini na sheria hiyo sasa. Na sheria hiyo moyoni mwangu.
But then I have that law in my heart.
Hata kupiga goti na niombe Bwana niponye.
So at least maybe kneeling down to pray, because you are whipped and from your whipping you are healed.
Maana wewe ulipigwa, kwa kupigwa kwako nipone. Mimi nikawa natafuta nitaendaje kwa pastor aniombee.
But then I said, how do I go to a pastor to be prayed for and I have not seen my sin?
Na sijaona laana, sijaona dhambi. Nimeacha kujua ya kwamba Kristo alifanya laana kwa ajili ya dhambi zangu.
So I'm not looking at that, that Christ was crucified because of my sin.
Umeona hujaona?
Whether I've seen the sin or not, if you have the surety and you pray to Jesus Christ by faith
Ukiwa na hakika na uombe Bwana Yesu kwa imani kwamba yeye alifanywa laana kwa ajili ya laana zangu, na hati ya hatia aliifuta na akaigongomea msalabani.
that he shed his blood because of my curses, and he took away the certificate of accusation and was nailed on the cross.
Shetani toka kwa jina la Yesu.
So again, in the name of Jesus, the word that the devil is accusing me of, that Jesus scrapped it in the name of Jesus, then he will do something.
Hata lile ambalo unashtaki nalo Yesu alifuta kwa jina la Yesu. Atafanya kitu. Atafanya kitu.
He'll do something.
Sasa nikamuona missionary.
So I had to see the missionary.
Hata imefika Jumatano.
It was not on a Wednesday.
Akamwambia mzee, mimi goti langu hili limekataa tangu wiki iliyopita mpaka leo.
Then I told him, Elder, I have a problem with my knee. I cannot walk.
Nimetafuta laana hata sioni.
But then I've looked for a sin. I cannot find one.
Oh, akanambia ndugu, watafuta dhambi.
Then he said, brother, you are looking for a sin.
Ukiona dhiki yoyote
If you see any tribulation, do not look for a sin.
usitangulize kutafuta dhambi. Muombe Yesu kwa imani.
You just pray to Jesus in faith.
Alisema tukiomba lolote kwa jina langu atafanya.
He said, when we pray for anything in his name,
Kama liko neno yeye mwenyewe atakufunulia.
if there is any sin, he will reveal it to you.
Si wewe utafute.
But don't have to seek it.
Kitu cha kwanza ukiona dhiki yoyote na udhaifu wowote, tanguliza imani.
First thing, when you see any tribulation and any problem,
Yesu alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
have the faith that Jesus was whipped, and through his whipping we were healed.
Muombe kwa imani, usitangulie kujihukumu.
And then you pray in faith. Do not judge yourself.
Akanifundisha kona ile
So he taught me in that corner.
kanisa ile kulikuwa na mianzi pale.
The early church when we had the bamboos there.
Ile kanisa ya kwanza ya Eli
That is the early church that we had here. It was L-shaped.
tulioibomoa hata tukajenga hii.
We brought it down and then we constructed this one.
Akanambia ndugu, sivyo Rimba, sivyo.
Then he told me, Rimba, that's not the case.
Kweli tunatubu dhambi, lakini imani tunaamini Yesu alichukua laana zetu.
Truly, missionary, I'm repenting my sins. But then the faith, I believe in Jesus. He took away all our curses
Wewe dhiki yoyote na shida yoyote, kinachotakikana ni imani kwamba Yesu alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
and any tribulation and any problem. What is wanted is the faith that Jesus was stripped, and through his whipping we were healed.
Alimwaga damu na kuifuta hati hatia ya dhambi zangu.
Shed his blood, and he took away the certificate of accusation.
Sasa muombe kwa imani, maana yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
So now you pray by faith, because they say, you pray and you'll receive. You knock and you'll be opened. You seek and you'll find.
Ni nani kwenu ambaye akiomba mkate na mwanawe atampa jiwe?
So who among you, when a son asks for a bread, will give him a stone?
Au akiombwa samaki
Or maybe you ask for fish, he'll give him a snake.
atampa nyoka? Ikiwa ninyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, je, baba yenu wa mbinguni
So if the evil, you are able to give your children the good things, what about your heavenly Father?
atakosaje kuwapa ninyi vitu vyema?
How won't he give you the good things?
Ni vile hammwamini.
It is because you don't believe in him.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. So he taught me.
Akanifundisha basi,
Okay.
nikashika hilo.
So I took that.
Amen.
Amen.
Na ilikuwa Jumatano asubuhi.
And it was a Wednesday in the morning.
Basi moyoni nikaomba Mungu niokoe.
So in my heart I prayed to God, you save me.
Niokoe Mungu. Tukaingia kwa ibada.
So we came to the service.
Tukaa kwa ibada humu.
We stayed for the service here.
Haya.
Okay.
Siku hiyo akahubiri.
So that day he preached.
Akahubiri neno heshima.
He preached about honor.
Wengi mnaungamalana heshima.
Many of you are confessing the curses of honor.
Mimi sikuheshimu baba.
You never respected a father.
Nilitukana baba.
You never respected a father.
Ni mwana wa laana.
You are prayed for the curse.
Ndio uliungama hata unatubu.
Truly, you confessed.
Lakini una matendo gani ya heshima kwa huyo baba sasa?
But then what actions of honor do you have towards your father?
Je, ulichukua hata shati ukapelekea baba?
Have you ever taken a shirt to your father?
Je, ulichukua hata angaa suruali ukapelekea baba?
Have you ever taken a trouser, maybe taken it to your father?
Ndio umetubu kweli, lakini matendo yako wapi?
Truly, you have confessed. But then where are the deeds?
Mtu yule ulimdharau una matendo gani kwake?
That person you despise now, what action do you have towards him?
Mungu huyo aliyekuokoa una matendo gani kwake?
What to this God who saved you, what action do you have towards him?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikamsikiza.
So I listened to him.
Siku hiyo akahubiri neno heshima kwa Mungu na kwa wazazi.
He preached about honor to God and to our parents.
Tunaungama kweli, tulikuwa wana walana, tuliwadharau.
We are confessing that we had curses. We despise them.
Sasa leo heshima iko wapi?
Now today, where is the honor?
Ulimpelekea nini huyo baba au mama?
What have you taken to your father?
Hata yeye aseme mwanangu huyu hata niletee tai.
At least he says, my son, for him to bring me a tie.
Ah, kweli amegeuka.
Truly, he's now changed.
Angaa moyo wake uwe radhi.
At least that his heart may have the blessings.
Basi nilikuwa hapo nyuma
So before that initially,
alikuwa alinituma Bura kule
he had sent me to Bura.
wakati mjumbe anafanya kazi huko.
At the time, Mujumbe was working there.
Na Mama Gideon alikuwa huko.
And Mama Gideon was also there.
Hata walikuwa hawajapata mtoto.
They had never got a child at that time.
Nikatumwa huko Bura na mjumbe yuko huko anafanya.
So I was sent to Bura when Mjumbe was there.
Nikakaa kwa nyumba yao.
I stayed in their house.
Ilikuwa mjumbe ameanzisha kanisa huko.
Mjumbe had begun a church there.
Ilikuwa unaenda unakaa wiki moja unarudi.
So you would go for 1 week and come back.
Bado nimezongwa na laana nyingi.
At that time, I was still surrounded by so many curses.
Bura Tana kule ukipita Hola huko juu.
Buratana there.
Kuna kanisa bado iko mpaka leo.
There is a church which is there even today.
Hata mhubiri wa Hola tunamtuma ahubiri huko kote kuwili.
Even the preacher who is in Hola is also ministering there, Belson Krieger.
Belston Kiriga. Kuna kanisa washirika wako huko.
There is a church and there are faithfuls there.
Na daraja ni kijana wa pasta wa mzee Mangoma anaitwa Mangale.
And the church assistant or the church elder is a son of Pastor Mangoma.
Kanisa limejengwa permanent liko huko na nyumba ya mhubiri iko huko.
There is a preacher's house there.
Nilifikiria hakuna, lakini alipotembea kuna washirika wako huko.
I heard that there was a problem, but then when he visited them, there are so many faithfuls there.
Sasa nilipotumwa huko siku hizo nikawa nimenunua sahani zangu za niliona kuna soko hapo wakati huo.
So when I was sent there those days, there is a market there.
Ni kijana sijaoa, sijakuwa na mawazo ya kuoa, lakini nilitembea sokoni wakati huo Bura, basi ni Bura kweli.
I was a youth, not yet married, and I had not had the thinking of marrying. But then I had gone to the market at that time in Bura Market.
Maana ilikuwa ile irrigation scheme ndio imewanda kweli,
The irrigation scheme was there prosperous that time.
na kukawa na soko kubwa hapo.
So there was a big market there.
Nilipotembea hapo sokoni
So when I visited the market,
nikaona masahani ya kauri na bakuli za kauri.
then I saw some good plates and bowls.
Nikanunua seti ya masahani
Then I bought a set of plates and also a set of bowls.
na seti ya bakuli. Nasema wacha niende nazo Mariakani nikaweke chini ya kitanda, wakati nikioa
Then I said, let me take them to Mariakani. I put them under my bed. At the time when I get married,
nitakuwa nimeanza tayari mji.
then I have already begun now my home.
Sasa missionary alipohubiri siku hiyo,
So when the missionary preached that day, that Wednesday,
Jumatano hiyo, umeokoka una heshima gani kwa huyo Mungu?
you are saved. What honor do you have to this God?
Nikasikia sauti hizi bakuli,
Then I heard a voice that these bowls and plates,
uliongozwa ukapona ukaona mema na Mungu wa mwanzilishi.
you were guided and you saw the goodness of God.
Ulipeleka nini nyumba hiyo hata ngapi?
What have you taken to that house?
Hivi nikaotewa hiyo boksi yangu ya masahani yangu.
So the box of those plates was pointed.
Wasema, oh, Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa ajabu.
Oh, you are saying God of the founder mother is a wonderful God.
Aliniponya TB, aliniponya.
I was healed of tuberculosis.
Ni baba yako huyo wa kiroho.
He's your father, right?
Yeye ana wageni kule, wewe una mgeni gani wewe? Sahani umeziweka hapa chini ya kitanda.
You have put the plates under your bed.
Wewe una wageni gani wa kuwakaribisha hapa?
What visitors are coming for you to visit?
Na yeye ndiye ana wageni kule, wanamtembelea wakati wa mkutano.
And he's the one who has visitors there. They are visiting him at the time of the crusade.
Haya, chukua hii box peleka.
Okay, take this box to him.
Ilipotoka tu baada ya ibada, nilienda nikaichukua na nikaitumana ikaenda.
So when I went out of the service, I took that box and I sent it there.
Usiku huo wa Jumatano.
That same night of Wednesday.
Sasa Mguu huu sikuombewa.
So My leg was never prayed for.
Nilipoamshwa asubuhi, hata nimesahau mguu ulikuwa mgonjwa.
When I woke up in the morning, I had forgotten that there was some pain here.
Ilikuwa ukifanya hivi wasikia kama ambaye mifupa inafanya kare kare kama ambaye kulivunjika.
When I stretched my leg, I would feel like cracking in my knee here.
Sijaanguka mahali, ni ishara tu ya shetani.
I had not fallen down. It was just a sign from the devil.
Basi niliamshwa asubuhi, mara ilikuwa nimefundishwa imani, kupinga shetani kwa imani, kuacha kujihukumu.
So I woke up in the morning because I've been taught faith, opposing the Satan by faith and not judging myself.
Mimi nilikuwa ni mtu wa kutangulia kujihukumu.
So I was a person who was always judging myself.
Shida yote ikija natangulia kujihukumu, kana kwamba mimi ndiye nilisulubiwa kwa ajili ya shida zangu,
Any problem coming to me, I would first judge myself. It's like I'm the one who was crucified for my problems.
na yuko aliyefanywa hukumu kwa ajili ya dhambi zangu, ni Bwana Yesu.
And there is someone who was judged because of my sins. It is Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikaamshwa asubuhi, nikapanda huko na kufanya kazi humu.
So I woke up in the morning. I began working here and there.
Hata nimesahau nilikuwa na ugonjwa.
In fact, I had forgotten that I had some pains in my knees.
Naruka kila mahali.
I was jumping here and there.
Kufika jioni hata tumeoga tumemaliza kazi, ndio nakumbuka, na nimeshinda kufanya kazi, kwani nimepona saa ngapi?
So in the evening, after taking a shower, that's the time I remembered. And for the whole day, when have I been healed?
Mpaka leo.
Until today.